So, baada ya maswali ya muda mrefu kwamba nani amefanya poa, nikiwa na maana kazi ya Snake Boy pamoja na kazi ya Kibenteni ya kwake Kicheche, huko Snake Boy ikiwa imeshikiliwa na Clam Vevo, nani ambaye anasumbua sana, tukapita pale TikTok tukawa tumeshare kwamba tupige kura ili tuchague kazi ipi ambayo imeenda sana mtaani na imekuwa na namba kubwa. So tukaanza kwanza kwa kupiga kura, wanangu wa TikTok ambao mmeshiriki kwa kupiga kura na kuchagua kazi ambayo Messi ipo poa sana, nyewe mmetisha sana, na wale wanangu wa YouTube ambao mmepiga kura pia mmetisha sana. Mimi naitwa Gamacha Mbeya Kid, kwa ambaye umesubscribe mwanangu umetisha, kwa ambaye bado fanya hivyo then utakuwa umetisha sana. So right now nimekuja na matokeo hapa nikwambie nani ambaye ameshinda. So kwenye hiyo vuta nikuvute, nani ambaye ameibuka kidedea na kazi yake kuonekana imekuwa poa zaidi ya mwingine. So vipengele ambavyo tulivizingatia ni namba za watu ambao wamezitazama kazi hizo hapo, lakini pia tulizingatia kipengele cha mapenzi, yani watu gani ambao wameielewa, kwa kuna muda mtu anaweza akakiangalia kitu lakini akawa hajavutiwa nacho, kwa vile tu nikafanya mtu mzima kafanya Clam Vevo au kwa vile kafanya Kicheche, basi alienda kuangalia lakini hakuvutiwa na kilichoandikwa pale, ama mwingine amevutiwa lakini kuna sehemu ambapo amevutiwa zaidi. So tukapiga kura na mashabiki wao wakaenda wakasema nani ambaye amefanya poa kuliko mwenzie. So right now nipo na takwimu, nipo na matokeo mkononi hapa. Naomba nianze kwa kusema kwa kupitia kipengele nambari 1 ambacho ni kipengele cha namba za watazamaji, nikiwa na maana ya views kupitia mtandao ule pale wa YouTube. So kwenye upande wa views, Kibenteni ilikuwa na jumla ya watazamaji 3,216,000 plus. So ndani ya kipindi cha wiki tatu ambapo vipande hivi hapo 10 ukivijumlisha idadi ya watazamaji ambao wametazama kipande hicho, vipande hivi hapo vya Kibenteni ilikuwa ni jumla ya watazamaji 3,216,000 kumrazi. So hapo Kicheche akawa amekuwa na namba hizo hapo. Lakini ukienda kwa upande wa Snake Boy, Snake Boy na yenyewe ambapo licha kwamba yenyewe ilitangulia kidogo kwanza, ilikuwa na jumla ya miezi 4, lakini imekuwa na watazamaji 6,524,000 na zaidi. So utaona hapo kwamba Clam Vevo amemshinda Kicheche kwa mara mbili, tuseme ni zaidi ya mara mbili, kwani amekuwa na idadi kubwa sana kukompea na idadi ya Kicheche. So kwenye kipengele hicho hapo akawa Clam Vevo ameibuka mshindi na series yake hiyo hapo ya Snake Boy. Lakini kwenye department yangu ile pale wakasema hapana, haiwezi kawa sawa kwa sababu namba ya subscribers, yani subscribers ambao wapo kwenye channel ya Clam Vevo ni wengi kukompea na subscribers ambao wapo kwenye channel ya bwana Kicheche. So wakasema huenda namba ya viewers pia inategemeana na namba za subscribers. Right, kama tunavyojua kwamba Kicheche hajaanza muda sana kuwa na channel ya kujitegemea, yani Kicheche Production pale YouTube hajamaliza hata miaka 3. So mara ya kwanza maana alikuwa anafanya kazi zake nyingi alikuwa anazifanyia kwa Esma Comedian mpaka pale ambapo aliamua kuswitch kuja kwenye channel yake ya Kicheche Production. So right now tukaona kama hicho kinaweza kuwa ni kigezo cha kufananishia pia na swala la kuwahi kwamba Snake Boy ilitangulia kutoka na nini, lakini bado haigarantii kwamba Kicheche anaweza akawa ameshinda, kwamba hapo tunakubali kwenye kipengele nambari 1 Kicheche amekalishwa chini. So tukaenda kipande namba 2 ama hoja namba 2 ambayo ilikuwa ni kwenu mashabiki. Mashabiki wao ndo walipiga kura kupitia mitandao yangu miwili ya TikTok pale kama msema kweli, na pia wengine tukaja tukapiga kura huku kwenye mtandao wa YouTube wa Bongo Name. So matokeo yenu nipo nayo hapa mkononi. Kwa namba ya watu ambao walikuwa wamepiga kura na asilimia za watu ambao walichagua kazi hizi hapa, nikianza na kazi ya Kibenteni. Kibenteni ilikuwa imepigiwa kura sawa na watu yani sawa na 71%, nikiwa na maana ya kwamba kwenye asilimia 100, 71% imechukuliwa na kazi ya Kibenteni. So Kibenteni imeonekana kuwa ni kazi pendwa sana na watu, na watu wamefagilia namna story ilivyokaa, wakina Lutaman namna alivyotisha, namna Kibenteni mwenyewe alivyokaa pale, imekaa kama ni series, yani alikuja na upya fulani hivi, akaachana na masuala yale ya comedy moja kwa moja, kama amechanganya stories za mapenzi mle tunaona kina Lutaman na nini. Then Snake Boy ikawa imechaguliwa ama imependwa na watu kwa asilimia 29 tu. So hapo napo utaona kwamba Kicheche amempiga bao la mkono Clam Vevo, kwamba Clam Vevo alivyompiga bao la mkono kwenye kipengele nambari 1, lakini kipengele nambari 2 na yeye Kicheche amempiga mkono kwenye upande huo hapo. So like now matokeo yanaonyesha kwamba mzani wa balance, kwamba huyu huku ana 50 na huyu hapa ana 50, yani huyu kashinda kwenye kipengele cha kwanza, huyu hapa kashinda kwenye kipengele cha pili. So like now nataka niwaachie task tena, kwa Sababu nikasema nikiamua mimi kama mimi mtasema like nimependelea. So nataka idadi ya watu ambao wanaamini kwamba haya matokeo kuna namna hayajakaa sawa, nataka wao wachague na upya. So right now tunarudisha tena polling station kwamba right now mwanze tena kuchagua na upya, mniambie kazi ipi ambayo imekuwa poa sana kuzidi nyingine, na mimi nitapita nazo comment siku mbili baada ya leo. So then najua na vipande vyetu mpaka vya 11 vitakuwa vimetoka kwenye series zote mbili, itakuwa rahisi kwa sisi kufanya maamuzi. So make sure unaniambia kwenye comment kwamba kazi ipi unaona imefanya poa zaidi na kazi ipi ambayo imefanya poa lakini hujaipenda sana, kwamba utachagua kati ya Kicheche na kazi yake ya Kibenteni ama Clam Vevo na kazi yake ya Snake Boy, ipi ambayo imekutouch sana. Mimi naitwa Gamacha ambaye akili na hapa ni Bongo Name. Kwa wewe ambaye umesubscribe umetisha, kwa ambaye bado unaweza kufanya hivyo ukawa umetisha sana.